Ninapoingia katika hospitali hii ya Mathari ni wazi kwamba hakuna maagizo ya Wizara ya Afya yanayozingatiwa. Hospitali ya Mathari ambayo ni nyumbani kwa watu wenye matatizo ya kiakili sasa imo katika hatari ya mchipuko wa virusi vya korona. Barakoa hapa zipo kwa wagonjwa hawa, lakini zinavaliwa kusikostahili.
Utakuta hawa wagonjwa ni wagonjwa sana na hata wajielewi, they have no insight. Kwa hiyo ni vigumu sana kuambia mgonjwa kama huyu avae maski. Utampatia mask kweli, lakini after dakika 5 ama 10 utakuta wanazikula, wanatumia kama tissue paper, wanavaa kama bra, na wengine hata wanakuwa violent towards you wakifikiria wakati unawapatia hiyo maski unataka kuwanyonga.
Karen Nyawira, muuguzi katika hospitali hii, anasema tangu kuzuka virusi vya korona, serikali haijawapa hamasisho na mafunzo ya jinsi ya kuwasaidia wagonjwa hawa. Ni kutokana na hali hii ambapo Nyawira sasa anaelezea haja ya kufanyiwa vipimo vya halaiki kwa wale wote waliomo humu ndani.
Sisi kama wauguzi ambao tunafanya hapa Mathari Mental Hospital saizi wakati wa COVID tunahuzunika sana kwa kuwa hata hatujapimwa. Hakuna muuguzi hata mmoja amepimwa juu ya COVID. Kama ingewezekana mngeona kuna matenti zinawekwa hapo nje, hatujui kama ni ya kuanza kutupima sisi ama nini, lakini tunakuta wagonjwa ambao wanaingia pale hapa Mathari OPD hawapimwi. Kwa hivyo tunakutana na wagonjwa ambao hawajapimwa na sisi wenyewe hatujapimwa. Kwa hivyo inaweza kuwa sisi tunajiexpose kwa wagonjwa na tuna expose wagonjwa ama wagonjwa na tuletea magonjwa ya COVID.
Hali ikiwa mbaya hata zaidi ikizingatiwa japo kiwango cha wanaolazwa hapa kilipunguzwa, bado shughuli za wagonjwa kutafuta matibabu zinaendelea.
Hakuna taps, hakuna running water. Hizo PPE ni challenge, sanitizers ni challenge, staff tumeongezewa juzi wachache 120 lakini bado hawatoshi kulingana na nambari ya wagonjwa. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie hiyo upande wa PPEs. Tuongezewe.
Sikupimwa na hata sikupelekwa training. Maybe kuna watu wachache walipelekwa hiyo training ya COVID, like kama mimi sikupelekwa. So even I don't know the criteria ya kupeleka watu wachache na kuwacha watu wengine.
Lakini licha ya serikali kusisitiza maeneo ya umma kuwepo maeneo ya kunawa mikono, kinaya katika hospitali hii ni kuwa maeneo haya ni ya kuhesabika.
Keep social distance ambayo ni vigumu kwa sababu utakuta mgonjwa saa zingine hata anakurukia, anakushika kwa lazima kwa sababu anaugua akili. After kazi ninaenda kwa nyumba yangu. Wale watoto nimewafungia huko karibu saizi ni kama miezi 2. Mimi nimetoka hapa wodini, sijapimwa, sijui hali ya wagonjwa, narudi ndani ya nyumba yangu. Inaweza kuwa na expose watoto wangu. Watoto wamezoea kutuhug. Saa hizi ni ile unasimama kwa mlango, unamwambia usinikaribie. Pia ina affect family zetu.
Visa vipya vya korona vinapozidi kuongezeka nchini kila uchao, kilio cha wahudumu hawa sasa ni serikali kuyatilia maanani masaibu yao. Masaibu ambayo anakiri msimamizi wa hospitali kupitia njia ya simu Joseph Jumba, na kutoa hakikisho la kuhakikisha hatari kwa wahudumu wa afya na wagonjwa yanashughulikiwa. Zainab Said, K24, saa 1.